Tuanzie hapo guys. Mwaka 2017 mwishoni I decided to do vitu ambavyo Major Lazer, sijui Alan Walker, sijui producers kama let's say DJ Khaled ambavyo wanakuwa wanampa mtu kazi lakini ngoma inakuwa ni ya kwake. Mfano Major Lazer, they have particular song, lakini sio kwamba eti Major Lazer ameonekana kwenye particular wameimba wasanii wengine, lakini nyimbo inakuwa ni ya yule mtu. So I just wanted to get busy na mambo mengine, lakini in a way ya kuwa still nafanya vitu kwenye media. And then I decided to do this album, R&B album, to support wasanii wengi wa R&B ambao wanataka kutoka, lakini kutokana na aina ya muziki wa Tanzania unavyokuwa inakuwa ni ngumu kwa msanii wa R&B kutoka unless otherwise achange aende kwenye Bongo Flava. So nikakaa chini mimi my producer Faraja Kerenda, shout kwake, nikamwambia Faraja, I'm doing this album kwa sababu ya moja, mbili, tatu, nne, tano. So tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuangalia watu ambao wana uwezo mkubwa na kuwashirikisha. Tuta hook up nao na wasanii wa hip hop and wasanii pia wa nje ya nchi. Katika hiyo discussion I wanted the best producer. Kulikuwa na Saleh Gadao pia, tulikuwa na discuss hii issue, lakini wa kwanza ambaye tulitakiwa tufanye naye project alikuwa ni Nandy, but Nandy was busy, alikuwa kwenye vacation. Wakatu promise kwamba Nandy atafanya album tena, I think she's part of the album. So wakati namsubiria ndo ikaja idea ya kufanya kazi na huyo mtu mwingine ambaye watu wanasema labda hii ni cover yake. Hapana. Nilichofanya mimi, I called him na kumwambia, oi, sikia, kuna moja mbili tatu. He was okay with it and I said, unataka nikulipe? Akasema no, nataka tu nionekane nimefanya kazi yako kwenye ngoma yako. Na hata hizi interviews nyingi ukisikiliza, he still alikuwa anasema kwamba you know what, kazi ni ya Diva, amecoordinate, amefanya hivi. Kwa mimi nilivyokuwa naona kuna some problems ambazo zingeoccur, tulikaa chini na mwanasheria wetu tukamsainisha producer wa hii ngoma kisheria, tukaenda COSOTA tukafanya registration ya hii nyimbo ambayo iko chini yangu. Ni kwamba tu I think COSOTA wataandika notice very soon kumstopisha kuacha kuendelea kufanya kazi ya nyimbo ambayo sio yake. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao hawaelewi wanaanza kushangaa, hii nyimbo kaimba fulani and then right now Diva anaimba. Sitaki kumtaja. Hii nyimbo kaimba fulani and then right now Diva anaimba, lakini hapana, nyimbo ni yangu, nimelipia mimi kila kitu, nimeorganize Tommy Flavour, nimelipa studio, tumespend almost 2 million kwa sababu huyo mtu aliyekuwa ameingiza vocal ambaye tumemtoa, kila alipokuwa anaenda studio mimi nilikuwa nahakikisha nampa 50,000, 70,000 kila alipokuwa anaenda studio. Photoshoot nimelipia photoshoot almost 5, nimempa 500,000 for the photoshoot na vitu vingine, nimempa simu ya iPhone for promotion, you see. So nilijitoa sana kwenye this project and nilivyokuwa naona inaanza kuharibika, nililaumiwa sana na mabosi zangu, wakaniambia issue zako binafsi sijaribu kazi ambayo watu wengi wanafanya na wanafanikiwa, so I should focus on. So wakaniambia mimi as Diva, okay sawa na issues, lakini Ala za Roho kama taasisi inabidi to prevent ujinga unaoendelea on the social network. And mimi kiukweli sasa hivi I'm a grown ass, as you guys can see, nimekuwa mtu mzima mdada ambaye need to focus kwenye maisha zaidi instead of playing with little boys and stuff. So nikasema okay sawa, nimeshakosea, nishakuwa na mahusiano na mtu ambaye true color yake inaonekana kwa sasa hivi kwamba huyu sio mtu ambaye watu wengi walimfikiria. Watu wanamshusha, watu wanaona, watu ambao wamekuona you've been there doing this and that. Kwa hiyo sikutaka tena ku put my mind into to the person, nikanyanyuka na kusema lazima tuendelee na project. Na kama unavyoona I'm okay, I don't have any stress. The only stress I have is kukimbizana na time mpaka mwezi wa pili kuhakikisha tunakuwa na nyimbo zote 10 kwa ajili ya album. Na the good thing is nimepata wasanii wengi pia wakubwa ambao tayari wana nyimbo, wamesema sitakuongezea nyimbo zetu kwenye album yako. From Roma, kuna collab kubwa, kuna Brick and Lace. By the way, mimi nitaingiza sauti yangu kwenye ngoma ya Brick and Lace. So I have team kubwa sana ambayo inafanya hii kazi, Instinct Records, where they have writers, they have everything there. So actually ngoma ni yangu kisheria, ni ngoma yangu, nimefanya kila kitu. Yule mtu tu aliitwa kuingiza sauti kama ambavyo watu wengine wanafanya. Ndio maana hata lilivyokuja swala la hii nyimbo, suggestion ilitoka kwa bosi wangu. Akasema Diva hujaimba siku nyingi, karudia hiyo ngoma. So I was like, lakini kweli let me go do this. So nilienda nikaifanya na imetoka. Nilifikiri labda watu watasema, oh, Diva way better kwenye kutangaza than singing, but everyone's telling me umefanya vizuri. Lakini pia nilikuwa na watu ambao they know more about music, sauti kupandisha, kushuka, ambao walinielekeza. Lakini chorus iliandikwa na Abba Process, na yeye ndo alisuggest kwamba we should use Dream Kwenye baadhi ya vocal ambazo tulimvua mtu mwingine na kumweka mtu mwingine. So hii ngoma yangu, and very soon COSOTA wanaandika notice ya kumstopisha mtu ambaye anaendelea kuitumia kinyume na ridhaa yangu, kwa sababu we're no longer working together. I don't want to involve myself with him in any way. I'm over that.
Okay. Diva, unaingia useme ulishatoaga, tumekuzoea mtu wa kutoa ngoma, una chill, unatoa ngoma, una chill.
Yeah.
Turudi kwenye kipindi kwanza cha Ala za Roho.
Yes, babe.
They say kwamba people talk. When people talk, you have to hear it.
Yeah.
Diva, sasa hivi kipindi chako kimekuwa more like interviewing show, not Ala za Roho they used to get. Watu walikuwa wanategemea, yani watu wameshazoea Ala za Roho ma yeah, lakini sasa hivi Diva is like kibao, yani this is
Kama hot topic. Interviews kibao.
Request shout outs nyingi sana.
SSL. Yeah.
Shout out, eh?
Yes, yani watu wanaoji this is SSL ya usiku ama ni Ala za Roho?
Lakini wano eh. Au lakini ratings zikoje?
What people they want you to be like before Diva they use.
Ratings. Mi naangalia ratings, mamangu.
No, yani the point ni kwamba mashabiki kwa mujibu wa, kwa sababu sisi tunaandika story, tunafanya research nje, Ala za Roho ya kipindi hiki tofauti na kipindi kile cha Diva ambacho unakaa unasema, "Oh Mungu wangu, this I can do it for my baby," and unaomba msamaha Ala za Roho, baby ana listen, lakini now utasikia shout out, shout out, people they
Eh.
Requesting.
Request nyingi.
requesting zimekuwa nyingi. What happened mpaka umeamua kuchange kutoka kule mpaka kuja hapa?
Kwanza serikali yenyewe nafikiri inavyoenda watu mnaona, eh? Wako very strict kwenye baadhi ya vitu. As a media personality inabidi waangalie upepo unaenda wapi. I can actually do hard topics hizo ambazo ni kali, lakini unakuta sasa unaweza ikakucost kipindi, kinaweza ikafungiwa, kinaweza ikafanya chochote. Kwa naangalia pia maslahi ya show, unaangalia what people really want, lakini pia unaangalia kipindi changu kitaathirika vipi. Ndio maana unaona hata hot topic ambazo zinaletwa ni zile ambazo sio controversy, ni zile ambazo watu watakao watadiscuss, kwa sababu pia na system ya nchi imebadilika. Tunafuata ile wanaita nini, tunafuata ni sheria zinavyokuwa zinaenda. Speaking of shout out session, watu wengi sana wanatuma message, unakuta unashindwa kumpa mtu anachokihitaji. Ushaelewa? Yani utashindwa kutamka watu wawili watano, yani inaenda tu watu wawili watano sita saba wamekaa wameandika comments, niende nazo hizo. Wengine wanataka kutajwa jina lao kusikika. Kwa hiyo ndio maana kufanya research kwenye shout out session, watu wengi wanajaa, wana comment yanajaa kwa sababu wanataka kusikika vile vile. Request, tunafanya request kwa sababu pia Ala za Roho hasa watu hawajui, lakini the show was about muziki wa taratibu. Ndio maana unaona hakuna muziki wa nguvu. Umeona muziki wa nguvu ni huko wa taratibu, lakini pia kuna wa kisasa na wa zamani, lakini still ni wa taratibu. Kwa hiyo we need to focus on issue ambayo tutafanya haitaathiri kipindi. Kulikuwa na hook up, ile the hook up production yake ni ngumu sana kiukweli. Production yake ni ngumu kwa sababu utakuta mwanaume ana wanawake wawili, alafu kwenye kum hook up inabidi utaje jina lake, labda hivi anafanya hiki, kwa hiyo inakuwa inawaathiri wakiwa na mahusiano mengine nje, michepuko and stuff. Kwa unakuta mtu anataka ndio hook up, lakini hataki aende hewani. Ushaelewa? Kwa hiyo tukaona hii segment tuiondoe kabisa. Unakuta hizi advice zimejaa sana. Mimi mtu anasema shout out nyingi. Shout out inakuwa hivi. Shout out lisaa la kwanza linavyokaribia kuisha, ikifika saa 5 kasoro let's say dakika 10, pale ndo kuna shout out session nyingi pale.